HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Yes, karibu sana. Dakika 90 zote za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya 0-0 na sasa ni mikwaju ya penalty. Wazee hawa wa kijiji, Idi Maestro, fundi wa kabumbu na mchezaji wa zamani wa timu ya FA Barcelona, anaweka penalty kule, goli la kwanza. Kabumbu na mchezaji wa zamani wa timu ya FA Barcelona anaweka penalty kule, goli la kwanza kwa faida ya wazee. Mesbi anashangaa. Yes, penalty ya kwanza upande wa timu ya vijana. Asensio aweka goli kule, anacheza Onana. Penalty ya kwanza wanashindwa hao vijana. Asensio kijana Asende anakosa penalty. Anakosa penalty. Wanacheza sebeni tu, wanaambiwa nyie hamjaoa nyie. Wanashindwa penalty ya kwanza na tayari wazee wa Maemezi wanamsendi mtu mesenari wa pili kucheza penalty. Super huyu mchezaji uzi nambari 8 Malike. Wana mchezaji aonekane unasema umo. Weka sawa mchezaji aonekane. Mchezaji wa pili Malike anaingia tayari, acheza kule Malike. Goli la pili wanapata, penalty ya pili wanaiweka nyavuni. Wazee wa blue, wazee wa Maemezi wanawaambia watoto, nyie hamuwezi, sisi tunanunua mpaka mafuta, nyie mnafanya nini nyie? Lakini sio mafuta ya kupaka, yani mafuta ya kutumia ndani ya nyumba. Uzi nambari 14, jezi ya kaka mkubwa Patrick, ambaye alikuwa anaivaa akiwa kama mchezaji beki wakati wa timu ya Alliance de Force. Lufapi Nathanael Ake. Penalty ya pili na penalty ya nne kwenye jumla ya upigaji penalty. Angalia golikipa Onana vizuri. Ake anaficha. Ake! Mali nakubali ile 2-1 sasa inasoma kwenye mzani. Penalty ya pili wamefaulu. Penalty ya pili wamefaulu na penalty ya tatu sasa upande wa timu ya wazee wa kuoa hawa, wazee ambao wanajua chumvi inanunua shingapi dukani, si kwa Jeta, ni dukani tu, maduka madogo madogo haya ambayo hayapatikani vitu vya thamani, vitu ghali kama kwa mwenyekiti Jeta. Ni kijana Ramadhani, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Barcelona FC, anajaribu kumtikisa Mesbi. Ramadhani nje, penalty ya tatu wanashindwa. Wanashindwa penalty ya tatu. Endapo vijana wakifunga penalty yao ya tatu, mzani utakuwa unasoma 2-2, lakini subiri tuone. Taramewasili Lumamei Samuel, kijana mdogo huyu lakini ana purukushani za hatari, moja kati ya vijana ambao wanaupiga mpira wa kutosha. Ni beki huyu wa kushoto Lomamei Samuel. Huyu ndiye anatafuta nafasi ya kuweka mzani huwe unasoma mabao 2-2 endapo atafunga, maana amekiweka nyavuni, lakini maamuzi ya refari alikuwa bado. Lomamei Samuel, angalia Onana vizuri. Lomamei nje, anashindwa penalty. Cheza na papara. Unamsikia Onana wewe? Unamsikia Onana wewe? Cheza ndivyo sivyo. Mchezaji wa nne upande wa timu ya, matokeo yakiwa bado ni 2-1 kwa faida ya wazee ambao tayari wameoa Na anaenda mchezaji uzi nambari 18 Alumbwa Alex. Huyu ukimwona mwili mdogo utazani hajui vya mpira, lakini mchezaji wa zamani wa Alliance. Alumbwa cheza ndivyo sivyo, anacheza penalty nje. Alicheza kwa kujiamini, lakini mguu haukuwa na maamuzi ambayo ni sahihi kweli kweli. Mpira ukaenda ndivyo sivyo, na wanashangaa matokeo bado ni 2-1. Wameshindwa penalty yao ya pili. Kwenye penalty 4 wamefunga 2, wameshindwa 2. Mchezaji sasa Msuva uzi nambari 7 anaenda kutafuta nafasi ya kuweka mzani usome sawa. Anaenda sasa Msuva, mchezaji ambaye wanampa matumaini ya kutosha. Penalty ya 4, wao wakiwa wameshindwa penalty 2 na wenyewe. Mwangalia Onana vizuri, Msuva fundi wa kabumbu huyu, mchezaji wa zamani wa timu ya LA Sport. Msuva Kimo 2-2 sasa inasoma on aggregate. 2-2 inasoma on aggregate. Anafunga tu kama hajafanya chochote. Anaweka kambani kule kama hajafanya chochote. Na penalty ya 5 anaishikilia sasa mkononi golikipa Onana, na mashabiki wanasikika wakisema huyu hawezi kufunga penalty. Onana anamwangalia vizuri Mesbi, anacheza Onana, ameshindwa penalty. Mesbi anautoa ule penalty ya mwisho, wakifunga basi kombe wanalo, wakifunga basi. Ni mchezaji wa tano, wakati wachezaji watano wa timu pinzani wameingiza mabao mawili na wao wanne tayari wameingiza mabao mawili. Mchezaji Emidi anayo thamana ya kuwapa kombe timu ya vijana. Emidi Onana na save! Super save! Cheza vizuri sana Onana. Anasema nimeshinda mimi na nimedaka. Nini sasa? Penalty zinaendelea. Penalty zinaendelea. Ita ya mchezo. Ya. Wanaweka kambani sasa timu ya wazee, lakini wakisubiriwa vijana, nani anapiga? Wanamwambia Maja nenda ukapige penalty, lakini hana matumaini, hana matumaini na penalty ambayo amepewa dhamana. Anaenda Pipo anamwambia tulia. Anaenda Pipo anamwambia Majalia tulia. Majalia anamwambia angalia vizuri sana Onana. Majaliwa weka kule. 3-3 penalty. 6 wamefunga, 3 wameshindwa, 3 pande zote mbili.
Anaenda sasa Ali, mchezaji wa saba upande wa timu ya wazee ambao tayari wameoa, akimwangalia Mezbi Ali, mwangalia vizuri sana Mezbi, anamtishia Mezbi, anaenda Ali Kimo, anamwambia shut up, shut up, anamwambia funga mdomo, golikipa na kuona. Na penalty ya saba anayo Samani David, yeye ndiye mwenye thamana ya kuicheza ile. Subiri tuone anafanya nini sasa David. Golikipa Onana akimwangalia vizuri mpiga penalty David, wanamwambia Onana save penalty bwana, tufanye ya kwetu. David uzi nambari 5. David wanashinda, wanalinyakua hili shindano ambalo alikuwa nalo ngumu kweli kweli. Vijana hawana la kufanya dhidi ya wazee wa kuemea, wanaambiwa njooni nyumbani tu mkaemee. Hii ni Higuain Media na mimi ni Captain Eli Milagroso, nilikuwa nakuletea matangazo ya moja kwa moja yenye vibe kweli kweli. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ya kusisimua kweli kweli baina ya vijana ambao wameoa dhidi ya hao ambao hawajaoa wa kijiji cha Elo ya kwanza, na tayari inaonekana kwamba kuna zawadi ambayo walikuwa wanachezea hapa kwenye uwanja wa Tunusha, uwanja wa M ya kwanza, uwanja wa nyumbani wa timu ya Alliance. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu ambazo zinaendelea kujiri ndani ya Higuain Media kwa ajili ya kile ambacho tunakuletea kila siku, si mpira pekee bali na burudani mbalimbali unazipata hapa. Bye.
Higuain Media, burudani kwa wote.